Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hizi hapa. Hizi bwana ni update ambazo zinahusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, na hili ni swala ambalo lilishawahi kuwatokea baadhi ya wasanii hapo zamani kama vile Nandy na Alikiba, na pia vile vile sasa limetokea tena kwake Harmonize Konde Boy. So ni issue ambayo kiukweli iko sensitive kiasi fulani, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize bwana ameachia ngoma hivi karibuni inaitwa Attitude, ngoma ambayo imepokelewa vizuri na inafanya vizuri sana. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa sababu ni bonge moja la ngoma. Ngoma hii bwana tokea itoke tu audio yenyewe imevunja rekodi ya audio ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa anaishikilia kwa kufikisha views 100,000 ndani ya lisali moja. Lakini ngoma hii hapa ya Attitude ya Harmonize au Longomba na H Baba ni kwamba imefikisha views hao hao 100,000 lakini ndani ya dakika 44 tu. So imeweka rekodi hiyo hapo, lakini ukiachana na hilo ni kwamba imekuwa na mwendelezo mzuri pia. Imekuwa ikikusanya views wengi sana, audio pamoja na video yake. So ni kwamba ni bonge moja la ngoma kiukweli na limefanya vizuri sana. Lakini sasa kuna kitu ambacho kimetokea ambacho kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni ni kitu ambacho kilikuwa kimetokea pia kwa wasanii wengine au niliokutajia hapo mwanzo, na kimetokea katika video hii pamoja na audio kwa ujumla. So ni kitu ambacho kinarudisha kidogo watu nyuma. Ni kwamba views, tukianza na audio ya Attitude, ni kwamba views bwana hii hapa ilikuwa ina views takriban 642,000. Ilikuwa na views 642,000 tokea ipostiwe jana. So mapema leo ilikuwa na views hao. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba views wamekuwa wakiporomoka, yani views wamekuwa wakipungua, wanashuka. Yani idadi ya watu ambao wameview wanashuka. Kwa hiyo ilitokea kutoka hapo kwenye 642,000 mpaka 517,000. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kiukweli kimeanza kuwa kufanya kushangaza watu, ni kwa nini imekuwa hivi, kwamba ni YouTube yenyewe ina error au kuna ujanja ujanja mwingine unatokea au ndo system the way ilivyo. Kuna baadhi ya vitu labda havikukaa sawa, ndio maana views wamekuwa wanashuka. So hiki ni kitu ambacho kimetokea kwa watu wengi sana, ma YouTuber wengi pia imewakuta, kwa sababu hata hapa pia ilikuwa inatusumbua hiyo issue kwamba views sometimes unakuta wanashuka tofauti na the way walivyokuwepo hapo mwanzoni. So imetokea pia kwa Harmonize na ni kitu ambacho kimeanza kushangaza mashabiki wengi sana. Na sio tu kwa audio, kwa upande wa video pia kimetokea kitu kama hicho, nitakuelezea pia. Lakini kwa upande wa audio watu wamekuja kuweka maoni yao kwamba watu wamekuwa huyu hapa Jay amepost akasema kwamba audio ilikuwa ina 640,000 lakini ikashuka mpaka 510,000. Bado kuzitoa kwenye trending tu. Hii nchi huyu amesema kwamba hii nchi kuendelea kwenye mziki kama Nigeria tutasubiri sana, labda kizazi kijacho sio hiki. So watu wamekuwa wakilalamika wakihisi kwamba kuna janja janja inafanyika, kuna kitu hakiko sawa. So huyu hapa anaitwa Henry Hits amesema kwamba views wanapungua kama kimbunga cha Jobo. Huyu mwingine amesema kwamba huyu ni the real Hekima, amesema bwana kaa mikono juu. Cox Wadai amesema kwamba kwa hiyo walitamani Konde Boy akitoka kule awe dereva bodaboda, ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Official Alice amesema kwamba wanawaza Sindan na Simba wakati wakati bado sana. Huyu ameandika hivyo lakini haijaeleweka nini ameandika. Kuna mtu hapa anaitwa Makarama _TZ ameandika kwamba bwana kwa YouTube wenyewe, kwani YouTube wenyewe wanasemaje kuhusu kuendelea na huu mziki? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mami Ishars amesema kwamba bwana hata wafanyeje wimbo ni mzuri na tumeukubali. Kuna mtu hapa anaitwa Ryan Brand amesema kwamba nyie msitujazie data. Mashabiki wa Konde wameingia YouTube kila wakati, mtu kuview wimbo mara 20 itasoma wakati ule na ita trend kozi imeangaliwa mara nyingi, ila wale views watapungua tu, idadi itabaki ya mtu mmoja mmoja. Ameandika hivyo. Mtu mwingine hapa anaitwa It's Real Ain amesema kwamba bwana Harmonize mwenyewe anasemaje. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bing Michaels amesema kwamba wana fight kumrudisha nyuma watu wenye upinzani na WCB views wanapungua. So hivyo ndo maoni ya watu kutokana na hiyo issue ya audio.
Kupungua views. Lakini ukiachana na audio, video pia imekutana na changamoto kama hiyo, kwa sababu video wakati ina masaa 19 ilipopostiwa ilikuwa ina views 900,000. Ilikuwa na views 900,000 cash na ilikuwa namba 3 on trending. Lakini kitu cha ajabu sasa ni kwamba ilivyofikisha masaa 20 baada ya kutoka kwenye masaa 19, ilivyofikisha masaa 20 video ikapungua kutoka kwenye 900,000 kamili mpaka 760,000. So hii pia imekuwa ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi zaidi kwamba imekuwaje badala iendelee kwenda mbele mpaka milioni ni kwamba imerudi nyuma. So Ambalulu Official TZ underscore ameandika kwamba YouTube wana kawaida ya kufuta views zinazojirudia rudia sana, mtu mmoja una view mara 100 unategemea nini? So huyu hapa anaweza akawa na point ni kwamba iwapo kama mtu akawa na view, mtu mmoja ana view kwa akaunti moja, yani anarudia kuangalia video mara 90 mara 100, pale baadaye lazima watafanya analytics na watachuja, na mwisho wa siku wataweka mara moja, kwa sababu ni mtu mmoja ametumia email moja ambayo ina akaunti moja ya YouTube kutazama video ile. Lakini kama umetumia akaunti tofauti tofauti au ni watu tofauti tofauti, ndio hivyo mahesabu yanaenda sawa. So hii hapa imekuwa labda mtu ameplay katika on repeat, yani mtu anaweza kawa ameplay inajirudia rudia hapo hapo, kwa hiyo ina hesabu lakini baadaye inarudi kuweka sawa kama ni mtu mmoja ameangalia. So hii inaweza ikawa ni moja kati ya point, labda policy pia za YouTube sasa hivi zimebadilika. Kwa hiyo sio kitu kibaya wala sio kitu cha kushangaza. All in all ni kwamba watu waendelee kushare, kila kitu kitakuwa sawa, lakini sidhani kama kwamba kuna ujanja wote ule ambao kuna mtu anaweza akachezea YouTube akapunguza views, lakini all in all ni yenyewe system ya YouTube iko hivyo. So kwa mashabiki ni bora wangekuwa tu wavumilivu. Oka Martin yeye amekuja amesema kwamba awe kwani rekodi yenyewe inasemaje? Huyu hapa anaitwa Fina Mango underscore amesema kwamba bwana, nimeona nikasema wameanza tena, mikono juu. Kuna mtu hapa anaitwa Balozi wa Kuchamba amesema bwana, uchawi upo. Kuna mtu mwingine hapa akaja huyu hapa anaitwa Mudinho de Santos amesema kwamba kumbe WCB ndo wanamiliki YouTube. Ameshangaa sana akaandika hivyo. It's a Breezy amesema bwana, kabla ya masaa 24 vipi? Tulikubaliana kabla ya masaa 8 au? Huyu hapa anaitwa Ini Mage amesema kwamba saa 9 leo video ilikuwa ina views 917,000, lakini imekuwaje tena imeshuka mpaka views 700,000? Huyu hapa anaitwa Snow Rina amesema kwamba bwana Chinga hakukosea aliposema kwamba wanachokonoa YouTube zao. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Wadayo akaja akasema kwamba haya sasa WCB wamemnunulia mganga wao iPhone 12 leo, acha afanye kazi yake, asirudi kwenye iPhone 6. Huyu hapa anaitwa Hussein Icon, Hussein underscore Icon amesema bwana, kwa hiyo huwa wanashushiwa views kila siku wao tu, kama Chadema vile. Mtu mwingine hapa anaitwa Mudi Majaliwa amesema kwamba nani anafanya mchezo huu aache muhaho. Mami Mary Mastori amesema kwamba huo mchezo anaochezewa na yeye si awachezee. Karibuni tu Team Hamo ni marafiki. Mna mpampu huku alafu kazi zake hamuendi kuangalia. Hapa anaitwa Kelvin TZ amesema kwamba hao waliopungua itakuwa WCB wameenda kujaza kwa Zuchu na chenji imebaki hapo. So hivyo ndo vitu ambavyo watu wamekuja kuweka maoni yao. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hii issue ya views kupungua katika audio ya Harmonize pamoja na video? Unazungumziaje hilo swala? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.